Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, ni habari mbaya katika chama cha CCM, kwani hivi sasa kuna uhamasishaji mzito unaozidi kufanyika katika mikoa mbalimbali katika Jamhuri ya Tanzania kuhusiana ni chama kipi sahihi cha kupigiwa kura na ni kipi ambacho sio tayari kwa kupigiwa kura. Haya yote yanaonekana chama cha CCM. Watanzania wengi hawana imani kabisa na chama hiki kwa mara nyingine kutoa kiongozi atakayekuwa kihudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania,
Kina mama wanakwenda zahanati wanakosa huduma za mama na mtoto ambazo CCM wanasema huduma hizi ni bure. Hamkosi huduma. Unakwenda kujifungua kwa utakiwe hela ya kujifungua. Tieni akili. Watu wa Moka, tieni akili. CCM hawana nia njema kwenu.
jambo ambalo linaweza kumathiri pakubwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na kura anazozidi kuzipoteza. Pia kuna sababu ambazo zimeweza kuchangia Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupoteza umaarufu wake ama chama cha CCM Watanzania kutokuwa na imani nacho kwa mara nyingine kupewa jukumu la kuongoza Jamhuri ya Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Mumewe Kikwete, rais mstaafu, anapata 80% ya mshahara wa rais aliyokuwa madarakani. Alafu wewe mwenyekiti wa mtaa tu, mwenyekiti mjumbe wa kitongoji, unasema CCM yangu. Wewe CCM inakujua wewe? Wewe CCM inakujua lini wewe? Toka lini wewe CCM ikakujali wewe?
Naam, mtazamaji wangu, kabla nikufahamisha zaidi, kwanza kabisa mtazamaji wangu, ingekuwa vema iwapo hapo utaweza kutupa support yako kwa sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hili hapa litaweza kufanikiwa iwapo wewe hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile itakuwa vema kabisa kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kwani kwa wewe kusubscribe ndipo ambapo tutafanikisha azma hiyo ya subscribers 100,000.
Nafsi ya binadamu huwa inajijua. Nafsi yako wewe unajijua. Ukiwa wewe mtongozi wa wake za watu, mwenyewe unajijua kwa mimi mtongozi, haujijui? Unajijua. Ukiwa wewe mwizi, unajijua mimi mwizi, uongo? Ukiwa wewe mchawi, nafsi yako inajua wewe mchawi, uongo? Na Mama Salma mapungufu yake yeye anayajua, na ndio maana hakutaka mtu ashindane naye kwenye kura za maoni kupitia CCM.
Naam, mtazamaji wangu, tungependa tuweze kuangalia sababu 10 zilizoweza kuchangia CCM kupoteza umaarufu nchini Tanzania, ambapo inaonekana chama kikuu cha CCM huenda kitaweza kuathirika pakubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kuna ukosefu wa ajira wa vijana wa Gen Z, na katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 watu wengi wanaozidi kutarajiwa kupiga kura ni vijana wa miaka midogo ambao wote ni vijana Gen Z, ambapo wameweza kufanikiwa pakubwa. Vijana hawa Gen Z kusimama na chama Chadema chake Mheshimiwa Tundu Lissu ama mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu kutokana na uhamasishaji aliokuwa akiufanya hapo mbeleni, na hivi sasa ni ngumu kwa vijana hawa Gen Z kusaliti chama Chadema na kwenda kupigia kura chama cha CCM ambacho hakijaweza kuwapa vijana hawa ajira katika miaka mitano waliokuwa uongozini. Vile vile Watanzania wote kwa ujumla wanazidi kulalamikia maisha magumu na gharama kubwa ya maisha katika jamhuri hiyo ya Tanzania chini ya viongozi wa serikali ya awamu ya sita. Hivyo basi, kutokana na gharama kubwa hii ya maisha imeweza kushuhudiwa katika serikali ya awamu ya sita, Watanzania wengi hawapo tayari kurejelea makosa kwa mara nyingine, kuwapa jukumu viongozi hawa hawa wa awamu ya sita kuongoza Tanzania kwa awamu nyingine ama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kuingia afisini kwa na serikali ya awamu ya saba. Vile vile, hoja nyingine inayozidi kuchangia chama cha CCM kupoteza umaarufu wake ni kutokana na rushwa na ufisadi, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akilizungumzia pakubwa, jambo ambalo mwisho siku sote tuliweza kushuhudia kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Vile vile, Mtazamaji wangu, kuna ukosefu wa uwajibikaji, hatua ambayo Watanzania wengi wangependa serikali ijayo kuwe na uwajibikaji wa viongozi, sio kipindi na wakati ambapo wataweza kufanikiwa kuingia katika afisi za serikali waweze kusahau yale waliokuwa wakiyazungumza kipindi na wakati walipokuwa wakiomba kura. Hatua hii inazidi kuambatanishwa na chama cha CCM ama viongozi wakuu wa CCM walichoweza kukifanya na kinachozidi kuendelea kuonekana hadi leo hii. Yale yote wanayozidi kufanya sio kwa manufaa ya Watanzania bali kwa manufaa yao binafsi na hata azma zao kwa mara nyingine kurejea Ikulu katika uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Ndugu zangu, CCM walipoifikisha hapa nchi sio pazuri. CCM imewafikisha Watanzania mahali pabaya. Lakini CCM inakuja kwenu na sera za kuwadanganya. Wanadanganya sera za amani. Mimi niwaulizeni watu wa Moka. Hivyo leo Makamba au Makule ukimpa jimbo ilikuwa mbunge wenu, yeye ndo anaua tena wananchi wa Moka, anaua. Inawezekana? Amani hii ambayo CCM wanaitangaza kwenu ni amani gani? Hii amani gani CCM wanaitangaza kwenu? Niwaulize kitu. Kuna watu wanakula mlo mmoja hapa kwa siku. Uongo kweli? Je, kulala na njaa hiyo amani? Hiyo amani?
Vile vile mtazamaji wangu, kuna mgawanyiko ndani ya chama cha CCM. Hoja hii tuliweza kushuhudia hapo mbeleni alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambacho hivi sasa bado anazidi kukifanya dhidi ya chama cha CCM, kufichua yote yale anayoyafahamu sio mema katika Jamhuri ya Tanzania ambayo chama cha CCM kinazidi kupanga siku baada ya siku, jambo ambalo Watanzania wengi walikuja kugundua muda ukiwa umeweza kusonga, ila mwisho siku bado anazidi kumwamini sawia na kile ambacho Mchungaji Gwajima naye anazidi kukifanya. Haya yote yanafanywa na viongozi waliokuwa katika chama cha CCM. Hivyo basi mgawanyiko ndani ya chama unazidi kuchangia Watanzania wengi kutokuwa na imani na chama hiki cha CCM, hatua ambayo inazidi kuathiri azma yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine kuingia Ikulu katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, kuna udhibiti wa vyombo vya habari na demokrasia, na ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akidai kwamba kipindi na wakati ambapo ataweza kuingia Ikulu kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza baada ya yeye kufanikisha azma yake, ataweza kuchangia pakubwa uhuru wa vyombo vya habari, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu hili anazidi kuliona jinsi ambavyo baadhi ya vyombo vya habari nchini Tanzania vinazidi kupitia changamoto kutokana na vyombo hivyo kutokuwa na uhuru na demokrasia katika jamhuri hiyo ya Tanzania, hatua ambayo hata upeperushaji wa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu inazidi kuwa na changamoto, jambo ambalo linaonekana kufaa viongozi wa serikali na sio Watanzania wote, kwani kuna baadhi ya habari ambazo hawawezi kuzipata kutokana na hoja hiyo ya udhibiti wa vyombo vya habari. Vile vile mtazamaji, kuna ahadi zisizoweza kuelezeka ziliweza kuahidiwa na viongozi hawa hawa walioko katika serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji wangu, pia kuna upinzani kuimarika kwa njia moja ama nyingine. Sote tuweze kutarajia kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru. Upinzani utakuwa umeweza kupata kiongozi wao aliyokuwa ameweza kukamatwa, ila sote tunafahamu balaa ambalo anaweza kulifanya Mheshimiwa Tundu Lissu. Yote sio kwa manufaa yake, bali yote kwa manufaa ya Jamhuri ya Tanzania kwa ujumla. Vile vile mtazamaji wangu, kuna mabadiliko ya kizazi. Mtazamaji wangu, mabadiliko ya kizazi ni kutokana na kizazi kipya cha Gen Z ambacho hivi sasa kingependa mabadiliko makubwa yaweze kufanyika katika ngazi za juu za CCM, na ndipo ambapo sote tuliona vijana hawa Gen Z ama kizazi hiki kipya cha Gen Z kilikuwa kikipendekeza nafasi za juu katika serikali ya awamu ya saba, kunradhi, kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuingia Ikulu, na ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa na makubaliano na wao ya kwamba Ataweza kutafuta nafasi ili vijana hawa Gen Z waweze kuhusishwa katika serikali ijayo, jambo ambalo ni tofauti kabisa na viongozi wakuu wa chama cha CCM. Vile vile mtazamaji wangu, kuna matatizo ya sekta za mauaji na ukiukaji wa haki za binadamu, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akilikashifu, na hata juzi tukio ambalo lililoweza kutokea nje ya mahakama, wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu kufurushwa ama kupigwa na maafisa wa polisi. Tundu Lissu aliweza kufungua kesi dhidi ya maafisa hao wa polisi akilaani vitendo hivyo vya kikatili vilivyoweza kufanywa kwa wafuasi wake waliokuwa wameweza kujumuika naye nje ya mahakama. Je, mtazamaji wangu, wa mtizamo wako ni upi? Tuachie maoni yako kuhusiana na chama hiki cha CCM na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia. Je, wataweza kufanikiwa kushinda uchaguzi huu ama wataweza kupoteza? Ila usisahau muhimu kabisa kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.